Siku ya leo ligi kuu soka Tanzania bara, ligi kuu ya NBC itafikia tamati ambapo michezo yote itachezwa saa 9:30 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo michezo hiyo yote itazikutanisha zile timu ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, nikisema ina maana ni timu 16. Kwa hiyo michezo minane yote itapigwa muda mmoja na itamalizika kwa ule muda ambao umepangwa. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sport Club Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram amewaita mashabiki wa timu hiyo ili kwenda kuwaaga wachezaji ambao walianza nao msimu, lakini pia ambao wamepambania timu hiyo msimu huu licha ya kwamba wametoka patupu, yani wametoka bila kombe lolote lile kwenye mashindano yoyote yale ambayo Simba walikuwa wakishiriki, nikizungumzia ligi kuu yenyewe, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ngao ya jamii pamoja na kombe la Azam na kombe la Mapinduzi. Simba hawakutoka na kikombe chochote. Sasa Ahmed Ally amewaita mashabiki akiwaomba kwamba siku ya leo waende pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawaaga wachezaji wao ambao wamepambana ili wajiandae kwa msimu unaokuja kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwapa furaha. Ahmed amewaita mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika hivi: baada ya safari ndefu hatimaye leo tunafikia ukingoni. Tulitamani safari yetu tuimalize kwa furaha, lakini haijawa hivyo. Lakini hiyo haitupi sababu ya kuacha kuipa support timu yetu pendwa. Wana Simba, tukutane uwanja wa Uhuru leo saa 9:30. Tuwaage wachezaji wetu na wachezaji watuage sisi. Japo hakuna tulichovuna, tuwapongeze kwa kazi kubwa walioifanya na wao wanatushukuru kwa kushangilia katika nyakati zote. Pia sisi kama familia ya mashabiki tupate nafasi ya kuagana na kutakiana heri ya mapumziko. Love, love, love. Huo ndio ujumbe wa Ahmed Ally ambapo anawaita mashabiki na kusema kuwa ingawa hawakuvuna chochote kile, lakini hiyo sio sababu ya kushindwa kuagana. Kwa hiyo wamewaomba mashabiki wa Simba Sport Club kuhakikisha kwamba kwenye mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union ambapo wanacheza kwenye uwanja wa Uhuru majira ya saa 9:30 wanafika pale kuhakikisha kwamba wanawaaga wachezaji wao, lakini pia hata wachezaji wawaage mashabiki na wapenda soka pia waweze kuagana, kwa sababu ligi kuu soka Tanzania bara inatamatika leo. Michuano yote inamalizika leo ya hapa Tanzania, inabakia fainali tu ya kombe la Azam ambayo itachezwa siku ya Jumatatu pale mjini Tanga. Sasa Ahmed Ally anatumia mwanya huu kuwaomba mashabiki wote kufika kwenye uwanja wa Uhuru ili kuweza kuwaaga, lakini pia amesema kuwa msimu unaokuja utahakikisha kwamba wanafanya vizuri ili kuendelea kuwapa furaha mashabiki wa timu hiyo ambayo siku zote wamekuwa wakisapoti, iwe kwenye nyakati nzuri iwe kwenye nyakati mbaya, mashabiki hao wamekuwa wakati tamaa na timu yao. Kwa hiyo Ahmed Ally anasema hivyo, na ngoja tuone, kwa sababu ameahidi pia kwamba msimu unaokuja usajili utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu fedha ipo, hawaogopi kumsajili mchezaji yoyote yule. Alisema hata Fiston Mayele wakimuhitaji basi wanaweza kumngoa. Kwa hiyo usajili hela ipo, lakini mashabiki siku ya leo wafike pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawaaga wachezaji ili wajiandae kwa furaha ya msimu unaokuja, kama Ahmed Ally ambavyo amekuwa akizungumza mara zote kwamba msimu unaokuja utakuwa ni wa vita kubwa, kwa sababu watafanya usajili ili kurudisha furaha ambayo imepotea kwa miaka miwili mfululizo. Waona maoni gani? Je, na wewe utaenda kwenye mechi ya Simba leo hii? Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Bongo Plus TV.